Hili jambo ambalo la kijana ambaye alikuwa kule Nairobi akapigwa risasi. Nimeangalia hiyo video mara kadhaa. Nimeangalia video, nikaangalia tena na nikaangalia tena. Na nikasikia kuna watu wanasema ati provocation. Mimi sikuona huyo kijana akiprovoke mtu yeyote. Mimi nimemwona amesimama, lazima kukuwe kuna matamshi. But there cannot be any justification to take anybody's life, even if you are insulted. There is no justification. Kwa sababu tukisema ati ukikasirika unaweza kufanya, hii nchi itaenda wapi? Kwa sababu wale ambao wako na bunduki ni wengi. Kuna wale wako polisi, kuna reservists na kuna private gun holders. Tukisema mtu ambaye ako na bunduki ukimwongelesha umwongeleshe na heshima sana, kwa sababu anaweza kukuua wakati wowote. Tunaweza kubali kweli? We will not allow this country to go into anarchy. That policeman must be held to account. We respect our policemen. Tunawapatia heshima. Na saa zingine mnaweza vutana na watu, especially during demonstration. The reason why there is supposed to be a process of selecting police officers. Hiyo training yao ya kuonesha they can endure. You know there is a training wanaenda, wanaambiwa wakimbie, waende chini kwa matope, wapande miti, is to check whether you have the capability to endure strain. Na wale ambao hawana hiyo capability wasipewe bunduki wakuwe wanabeba. Kwa sababu ni sheria na katiba inasema kila mtu ako na haki ya kupicket.